Ndugu yangu, mtu wa Mungu unayemwabudu Mungu aliyekuumba, nami ni mtu wa Mungu. Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Imempendeza Mungu kwamba aweze kukujuza yaliyo mbele yako kama hutatubu, kama hutatubu. Imempendeza Mungu ujue jinsi itakavyokuwa hiyo siku ya hukumu kama hutatubu. Nikwambie mtu wa Mungu unayetoa fungu la kumi na malimbuko, kama hutatubu na kuacha kutoa fungu la kumi na malimbuko, kama hutatubu na kuanza kuwapa watu vitu, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Nikwambie mtu wa Mungu unayewaita wagonjwa, kama hutatubu na kuacha kuwaita wagonjwa, kama hutatubu na kuanza kuwakataza wasikudhihirishi, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Nije kwako mtu wa Mungu unayesema uongo, kama hutatubu na kuacha kusema uongo, kama hutatubu na kuanza kusema kweli, siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Lakini hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu. Nije kwako mtu wa Mungu unayetumikiwa, kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, kama hutatubu na kuanza kutumika, siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Unisikilize wewe mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, wewe kama nilivyofundisha katika vipindi vyangu kwamba achana na utaratibu wa dhehebu, achana na utaratibu wa dini. Mungu hakuumba dhehebu, Mungu hakuumba dini, ila Mungu alikuumba wewe. Unapaswa kumtumikia yeye peke yake, na utumishi wa kumtumikia Mungu nimefundisha kwamba kuyafanya yote maneno ya Yesu ndio kutumika, na huo ndio utumishi wa kumtumikia Mungu, kuyafanya maneno ya Yesu yote. Nimesema huko kuyafanya maneno ya Yesu yote ndio usafi wa moyo, kwani utamuona Mungu. Nimesema kuyafanya hayo maneno ya Yesu yote ndio kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Nisikilize mtu wa Mungu, nakwambia wewe mtu wa Mungu unayetumikiwa, kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, na kama hutatubu na kuanza kutumika, kwa vile umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu, huko ndo kutumika. Kama wewe hutatubu na kuacha kutumikiwa, kama wewe hutatubu na kuanza kutumika, siku ya hukumu, watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Kama unanisikia wewe ni mtu wa Mungu, hata achana na majina yote hayo, kwamba wewe ni askofu, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mshirika, hayo achana nayo. Wewe ni mtu wa Mungu, unapaswa kuifanya kazi ya Mungu moja tu, nayo ni hii, kuyafanya yote maneno ya Yesu. Hiyo ndio kazi inayokupasa kuifanya wewe mtu wake. Nisikilize, nisikilize, huu ni wakati wa Mungu wa kuwajuza watu wake wanaodhani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno ya Yesu. Nisikilize mtu wa Mungu, wewe kama wewe ni mtu wa Mungu, alikuumba Mungu. Wakati wa kukuumba wewe hakusaidiwa na mtu mwingine, alikuumba peke yake. Unapaswa kumwabudu peke yake, unapaswa kumtumikia peke yake. Tubu wewe unayetumikiwa, tubu, acha kutumikiwa. Tubu, anza kutumika, kwa vile umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno ya Yesu. Nisikie mtu wa Mungu, imempendeza Mungu kukitumia kinywa changu, imempendeza kwani niliumbwa na yeye, na huku kutamka ndiye akataka nijue kutamka, ili aweze kutumia kinywa changu kwa siku zake zote ambazo zimempendeza kwamba mimi niziishi, hata aweze kutumia kinywa changu. Wewe mtu wa Mungu, achana na kutoa fungu la kumi na malimbuko. Tubu, tubu, acha kutoa fungu la kumi na malimbuko. Acha, tubu, acha, tubu, anza kuwapa watu vitu. Tubu, uanze kuwapa watu vitu. Irudie, wewe unayewaita wagonjwa, tubu, acha kuwaita wagonjwa. Tubu, uanze kuwakataza wasikudhihirishe. Tubu. Kama hutatubu na kuyaacha na kuacha kuwaita wagonjwa, kama hutatubu na kuanza kuwakataza wasikudhihirishe, siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. We mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtumikie Mungu peke yake aliyekuumba. Mtumikie Mungu peke yake aliyekuumba, ambaye alijiumbia, alikuumba kama anavyotaka yeye, si matakwa ya mwanadamu, bali ni matakwa yake yeye, akakuumba na ukaumbika kiasi hicho. Ujue utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Hayo ni maneno ya Yesu. Hayo ni maneno ya Yesu, hizo ni amri za Yesu, hiyo ni sauti ya Yesu, hayo ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Mtu wa Mungu nisikie, mtu wa Mungu, imempendeza Mungu akuoneshe jinsi itakavyokuwa siku ya hukumu kama hutatubu. Unayewaita wagonjwa, kama hutatubu na kuacha kuwaita wagonjwa, kama hutatubu na kuanza kuwakataza wasikudhihirishe, siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. We mtu wa Mungu, Sikiliza, Mungu ni wa huruma, hataki watu wake waishie tu kusema tumeokoka, tumeokolewa, huku hawajaokolewa bali wameondolewa uzima, ni wafu, na wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Mtu wa Mungu, nimesema usome Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Soma na kuendelea, ujijue jinsi ulivyo mfu hapo ulipo, na wala hufanyi kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu wafu hawafanyi. Wanaifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hawa ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Mtu wa Mungu nisikie, ni wakati wa Mungu umewadia. Ana huruma kwa watu wake wote, kwamba wasipotee, bali wamwamini yeye hata wawe na uzima wa milele. Achana, achana na utaratibu wa dhehebu lako, achana na utaratibu wa dini yako. Nasema utaratibu unaotakiwa kufuatwa, utaratibu mpya aliofanya Yesu pale msalabani, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huo ni utaratibu mpya unaotakiwa kufuatwa. Nisikie mtu wa Mungu, nisikie, ni mwokozi huyo wa roho yako, ni mwokozi wa roho yako. Wewe ni kiumbe wake, alikuumba, alitaka unamwabudu yeye peke yake, abudiwe yeye peke yake, Mungu aliye Roho. Achana, tubu, tubu, tubu kwa sasa, kabla haijawadia ile siku ya hukumu. Tubu, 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 acha kutoa fungu la kumi na malimbuko. Tubu, tubu, acha, tubu, uanze kuwapa watu vitu. Tubu. Kama hutatubu, siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. Tubu, wewe ni mtu, ni mtu wake, ni mtu wa Mungu. Alikuumba anavyotaka, tena amekujua kulikoni wewe jinsi ulivyojijua. Huyo Mungu anatenda mambo makubwa, anaweza kufanya mapinduzi moyoni kwako uweze kumwabudu peke yake na kumtumainia na kumtumikia. Watu wa Mungu nyote, ninaposema mtu wa Mungu ni kwamba kila mtu ajijue kwamba hapa hii ni huruma ya Mungu imewadia kwa kila mtu aliyeumbwa na yeye. Hapo ulipo wewe ambaye sauti hii inaingia masikioni mwako, uliumbwa na Mungu, uliumbwa na Mungu, na Mungu hakusaidiwa wakati wa kukuumba wewe, alikuumba peke yake. Unapaswa kumtumikia peke yake, na utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Kuyafanya yote huko ndo kutumika, na huo ndio utumishi wa kumtumikia Mungu. Mungu akusaidie, wewe ni kiumbe wake, alikuumba kwa wakati uliokusudiwa na yeye. Alikusudia kwamba utokee duniani uwepo, uishi, na unavyoishi kiasi hicho ni yeye Mungu anataka uishi, sio mwanadamu, ni Mungu peke yake, kwani Mungu ndiye aliyeshika uhai wa kila mwanadamu. Mungu akusaidie mtu wa Mungu, ujijue kama hutatubu na kuacha kutoa fungu la kumi na malimbuko. Ujijue kama hutatubu na kuanza kuwapa watu vitu. Siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa wamekosa, kwa sababu walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. E mtu Wa Mungu, tubu, tubu, tubu mapema kabla hiyo siku ya hukumu haijawadia. Tubu, tubu. Mungu wako hataki upotee, hataki upotee, anataka kwamba uwe na uzima wa milele ukitubu, ukitubu. Ndugu zangu nyote mnaonisikia vipindi vyangu hivyo vya nyuma, nimefundisha mara nyingi kwamba maneno yaliyoanzia katika kitabu cha Mathayo hadi Ufunuo ni maneno ya Yesu. Nimefundisha, nawe unapaswa kuyafanya yote, na nimefundisha kwamba Yesu mwenyewe amesema katika ile Mathayo 7:26, anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Nisikie mtu wa Mungu, kama huyafanyi yote maneno ya Yesu, umefananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Yeye anayeyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yesu huyu ndivyo anavyosema, unapaswa kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Ni bahati yako wakati unasikia kipindi hiki, kipindi hiki ni bahati yako, wakati siku ya kuzikwa kwako kaburini haijawadia bado, umesikia. Tubu mapema. Ukisha kufa hakutakuwepo kutubu tena, utakuwa ni mwisho wa kutubu. Hata kama ulitaka kutubu, ukifa hakuna kutubu tena. Kutubu ni wakati wa sasa, kuacha kutoa fungu la kumi na malimbuko visivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Tubu, acha, acha, acha kutoa fungu la kumi na malimbuko. Tubu, acha, ila tubu, anza kuwapa watu vitu, na kama hutatubu hapo ujijue, hapo umepata taarifa ya siku ya hukumu jinsi utakavyokuwa kama hutatubu. Kama hutatubu, tubu, tubu. Ni wakati wa Mungu. Mungu ni wa huruma, hataki watu wake wapotee, anataka watu wake wote waokolewe, waokolewe, watengwe na maovu yote yatokanayo na mili, waweze kuishi katika ufalume wake. Haleluya! Nafurahi kwa wakati huu mzuri ambao Mungu wangu amependezwa kinywa changu kitamke, ili mwanadamu yeyote atakayesikia sauti hii ajijue kama hatatubu, ajijue kwamba siku ya hukumu watu wa Ninawi watanihukumu kuwa nimekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Ewe mtu wa Mungu, uliumbwa na Mungu, uliumbwa na Mungu. Mungu hakusaidiwa kwa kukuumba wewe, alikuumba peke yake. Huyo ndo inakupasa kumtumikia yeye peke yake. Utumishi wake umeujua, nimekwambia utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Mungu akusaidie. Tubu ndugu yangu, tubu, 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 tubu. Hii ni huruma ya Mungu kukwambia kwamba utubu, kukuepusha na ile hukumu itakayokuja iliyo mbele yako kabla hujafa, hujazikwa kaburini mwako, wakati bado uhai. Tubu, tubu, wewe ni mtu wa Mungu. Hivyo vipindi vyangu vya nyuma nimefundisha kwamba hata kama wewe ni askofu, hilo jina ni jina la cheo ulichopewa na wanadamu. Wewe ni mtu wa Mungu. Hata kama wewe ni mkuu Unajiona kwamba wewe ni mkuu. Hapana, mkuu ni mmoja aliyekuumba. Huyo ndo anastahili kufuatwa. Anayotaka kwamba uyafanye ndio uyafanye, na kuyafanya hayo huko ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote maneno ya Yesu huko ndo kumwamini, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Kuyafanya yote, kuyafanya yote ndo utakatifu ambao kama huna hutamwona Bwana. Bwana ni Yesu. Nakusihi, tubu, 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 tubu. Achana na hicho cheo ulichopewa na wanadamu. Wewe hiyo jina kuitwa askofu sio jina la kwako, ni jina la cheo ulichopewa na wanadamu. Wewe ni mtu wa Mungu unayepaswa kuyafanya yote maneno ya Yesu, kwani huo ndio upendo wa kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako, kwamba huo ndio usafi wa moyo, hata uweze kumwona Mungu kwa kuyafanya yote maneno ya Yesu. Haleluya! Nafurahi kwa sababu ya wakati uliokusudiwa na Mungu kwamba nene na wewe unayenisikia, kwamba aseme na wewe huko moyoni kwako, asikojua mtu mwingine bali wewe na Mungu aliyekuumba. Hey, nimekwambia mtu wa Mungu, wewe unayetaka kuniua, unataka kuniua isivyoandikwa. Kama hutatubu na kuacha kutaka kuniua, na kama hutatubu na kuanza kuniombea, siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa umekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, anayekitumia kinywa changu hiki. Ewe mtu wa Mungu unayetaka kuniua, na wewe uliyenichukia huko huko moyoni, nimekwambia kwamba hapo umeharibu hekalu la Mungu na Mungu ameshakuharibu kwa kunichukia huko huko moyoni. Hey, wewe mtu wa Mungu, kama utabahatika kukisikia kipindi changu hiki, itakuwa ni bahati iliyoje, itakuwa ni bahati kubwa, ni bahati ambayo haijawahi tokea. Ukikikuta kipindi hiki ukielewa kwamba siku ya hukumu kama sitatubu, watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona, na kuambia anayekitumia kinywa changu hiki, kama hutatubu ujijue, jijue, ujijue. Yote niliyokuambia, nimekwambia, nimesema kama unawaita wagonjwa, kama hutatubu na kuacha kuwaita wagonjwa, na kama hutatubu na kuanza kuwakataza wasikudhihirisha, siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, wewe unayetumikiwa, kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, na kama hutatubu na kuanza kutumika, siku ya hukumu utahukumiwa, utahukumiwa. Hapo ndo ujijue kuwa umekosa. Na kusihi, na kusihi, na hivi hivi kinywa changu kinavyotamka namna hii, ni yeye anakusihi huko moyoni kwako kwamba tubu huko moyoni ajuako Mungu. Mungu ndiye anayekujua yale unayotubu, utakayotubu na kuanza kuyafanya ya Agano Jipya yote. Utafananisha na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mungu akusaidie sana.
Hapo ndipo utakapojua kwamba umeokolewa, lakini si kinyume cha hapo kwamba umeokolewa kama hutatubu. Unasema hapana, hujaokolewa, umeondolewa uzima, ni mfu hapo ulipo, na wafu hawafanyi kazi ya Mungu, kwani kazi ya Mungu si iko moja tu, nayo ni hii, kuyafanya yote maneno ya Yesu. Hiyo ndio kazi inayopasa kuifanya, kuyafanya yote, kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha Agano Jipya. Kuto kulifanya ni kuliondoa. Ndio Mungu amekuondolea sehemu yako katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Mji mtakatifu ni kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo, Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kama huyafanyi yote maneno ya Yesu, hujaokolewa, umeondolewa. Hujaisikia sauti ya mwana wa Mungu, ni mfu. Wafu hawaisikii sauti ya mwana wa Mungu, bali wanaoisikia sauti ya mwana wa Mungu wale wanayoyafanya yote maneno ya Yesu, kwani hayo maneno ya Yesu ndio sauti yake. We nisikie, jikwamue wewe kama wewe, achana kusema kwamba hii ni dini yetu, dhehebu letu. Achana nayo. Mungu hakuumba dini, Mungu hakuumba dhehebu, alikuumba wewe, wewe kama wewe, tena anakujua fika na matendo yako unayoyafanya yapo wazi kwake. Unapaswa kutubu, unapaswa kutubu kabla ya siku hiyo ya hukumu haijawadia. Tubu, tubu, achana na hayo. Atukuzwe huyu Mungu mwema, ni mwema tena anayo mema ya kutupatia tukishaomba. Ndugu yangu, niweze kutaja namba ya simu yangu, ikiwezekana, kama hujanielewa unipigie simu, kama hujanielewa unipigie simu ili tuendelee kujifunza, kwani yeye hatuachi, yupo pamoja na sisi siku zote za maisha yetu hadi ukamilifu wa dahari. Namba yangu 0756 96 91 99. Naomba unipigie simu tuendelee kujifunza. Kwa nyuma katika vipindi vyangu nimefundisha kwamba mimi sio mwalimu wa Torati, ni mwalimu wa Agano Jipya. Nipigie simu tuendelee kujifunza, maana sisi tu wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya. Niende kumshukuru sasa aliyeruhusu niwe mzima katika tarehe hii ambayo ni mpya toka utotoni mwangu sijawahi ifika, ameruhusu niifikie. Baba yangu uliyeniumba, Baba yangu uliyenijua mapema, sijaumbika tumboni mwa mamangu. Baba yangu nakuinua, nani mwingine wa kumwinua? Nani mwingine? Nani mwingine? Nani aliye kama wewe? Nani kinywa changu kifumbuliwe kulitaja jina lake? Hayupo, hayupo. Peke yako unatosha. Mungu wa mageuzi, Mungu wa mapinduzi, unaweza mkubwa wa kupindua mioyo yetu wanadamu. Unaweza mkubwa wa kufungua uelewa wetu tuelewe na maandiko kama ulivyokuwa umewafunulia akili zao wanafunzi wako wakati wa kufufuka kwako, ulipotoa chuo cha nabii Isaya, ulipoandikiwa mateso yako na kufa na kufufuka, ukawafunulia akili zao waelewe na maandiko. Na wakati huu wa sasa, Mungu wetu, kwani tupo wanafunzi wako, Tufungue uelewa wetu, tuelewe na maandiko ili tuweze kuyafanya yote maneno yako Yesu. Asante kwa sababu upo nawe, ndiwe Mungu wetu ambaye hubadiliki badiliki kama wanadamu, hugeuki geuki, hufi huzeheki. Elimu ya dunia ina kikomo, wenye nayo hufa huzeheka, lakini wewe Mungu hufi huzeheki, hubadiliki. Haleluya! Ninafurahia kwa siku ya leo kwa kukitumia kinywa changu kadiri ulivyokusudia. Hajaonekana mpinzani wa kukupinga, usikitumie kinywa changu. Asante Kristo na kushukuru kwa kuwa sio kiziwi, unasikia hata kabla sijaomba Mungu. Haleluya, ninakushukuru, uinuliwe katika jina lako Yesu Kristo mwenye haki tulilopewa kuokolewa kwalo. Amen.